Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV, nalikunjua jamvi la maendeleo ya kilimo na ufugaji. Leo nimewatembelea wakulima pia ni wafanyabiashara Nyankumbu, wilaya na mkoa wa Geita. Hapa wanajihusisha na kuuza mchele na nipo mashineni. Kama unavyoona tayari wamekwisha vuna. Tutazungumza nao kujua adha ambazo wamepitia. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu fuatane nami.
Ni Stefano, mkazi wa Nyankumbu.
Wewe ni mkazi wa wapi? Na hapa unafanya nini?
Hapa ni wafanyabiashara,
Unafanya biashara gani?
biashara kuuza mchele.
Tuambie changamoto ambazo unakumbana nazo katika kufanya shughuli hii ya kuuza mchele hapa.
Changamoto tunayokutana nayo hapa ni kutokana na bei zetu. Sasa hivi mpunga unanunua bei nani, unanunua bei kwa bei ya juu, lakini ukija huku mchele hauna soko sana. Sasa unajikuta bei uliyonunua ni ya juu, lakini kipato unachokipatamo kimepungua.
Wafanyabiashara mmekuwa na ndoto na mbwembwe nyingi sana. Wakulima mkienda kule shambani wanasema mnawanyonya sana, lakini nyinyi huku mnasema bei zinakuwa za juu sana. Kwa nini?
Kwa kweli bei zimebadilika sana kule kwa wakulima, wamekaza, na ndio maana ukiwa unaleta huku Junia hela kuitoa inakuwa ni kazi, sababu huku mchele hauna bei sana. Junia tunachukulia bei ya juu.
Biashara ya mpunga inahitaji nini?
Kwa kweli biashara ya mpunga tulikuwa tunaomba kama ikiwezekana mipaka ifunguliwe ili kusudi mchele uanze kutoka nje, hapo tutapata changamoto ya kabei kidogo.
Naitwa Jacobo Zakaria Siantemi.
Naona umekalia junia, hilo ni la kwako.
Hapana, hili sio la kwangu, namfanya biashara mwenzangu.
Wewe unajihusisha na nini hasa katika mashine hii?
Mimi najihusisha na biashara ya kuuza mchele, lakini pia tunafuata mpunga kijijini, tunaleta hapa Nyankumbu kwa ajili ya kukoboa na kuuza mchele.
Vipi yale madumu makola yale? Wanasema kwamba mnawanyonya sana kule wakulima. Hii ni kweli?
Hapana, hiyo sio kweli, kwa sababu tangu wakatae kupimia zile kola na sisi tuliacha kupimia kola.
Na sasa mnatumia mbinu zipi kuwatapeli tapeli wakulima ili mpate faida kwa majunia?
Sio kutapeli, hatutapeli, lakini ni makubaliano, ni biashara tunafanya, sio kutapeli.
Wakati wa mavuno mazao huongezeka zaidi na bei hushuka. Hii ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Na mnawaambiaje sasa wakulima kule kwamba wapandishe zaidi au washushe?
Hapana, wasipandishe, ni bora washushe, kwa sababu tunapokuwa tunafuata mpunga vijijini tunaleta huku kwa ajili ya kukoboa na kuuza mchele, sisi tunajikuta bei inashuka zaidi. Kwa kulingana na kwamba mipaka inakuwa imefungwa, haijafunguliwa. Kama ingekuwa imefunguliwa, na maana wale wafanyabiashara wa nje wangekuwa wanakuja kuchukua mchele kwetu, wanapeleka kwao kwa bei ya juu.
Na biashara hii una muda gani nayo toka umeanza kufanya?
Biashara hii mimi sasa hivi nina mwaka mmoja.
Mafanikio gani ambayo umeyafikia katika biashara hii ya mchele?
Kwa kweli kulingana na bei, mafanikio ni kidogo sana.
Toa wito wako kwa jamii na taifa kwa ujumla, unawaambia nini wewe kama mfanyabiashara na wakulima wanakusikiliza?
Mimi kama mfanyabiashara, wito wangu ni kwamba kwa wakulima na taifa, ningependa kuambia kwamba tusikate tamaa pia kufanya biashara, ila tujitume.
Naitwa Salome Simoni, mkazi wa Geita.
Wewe ni mkazi wa wapi? Lakini nakuona pia unashikashika, huo ni mtambo gani?
Mashine hamna, nasafisha mashine.
Wewe ni fundi? Hapo unafanya nini? Hebu tuambie kazi kubwa ambayo unaifanya hapa mashineni.
Uza mchele
Wewe ni muuza mchele. Bei ya mchele ni shingapi kwa kilo?
400,000, 350,000.
Naitwa Selina Samuel.
Hapa uko wapi hapa?
Niko hapa Nyankumbu maeneo ya Mwembeni.
Na unafanya biashara gani?
Ninauza mchele.
Tuambie bei ya mchele kwa kilo ni kiasi gani?
Bei ya mchele kwa sasa hivi soni ambao umetoka moja moja tunauza 1400, lakini ukiwa wakati tunauza 1350.
Wateja wakoje katika kufika hapa kwenye biashara zenu?
Kwa kweli wateja wakati kwa sasa hivi yani wanasuasua sana, labda kwa sababu sijui kwa sababu ya uchumi, kwa kuwa mipaka imefungwa. Yaani tunajikuta tunauza kwa shida sana, wengine wanakuja tu wanaushika ushika wanauacha, wanauona mbaya, wengine wananunua, lakini kwa kweli mchele umeshuka kwa kweli bei.
Unatumia kauli gani kwa wateja ili kukufikia kwa haraka, na kwa sababu wanasema biashara ni uzalendo, changamoto mnazokumbana nazo kwa wateja, lakini wewe unatumia elimu gani kumshawishi mteja wako?
Kwa kweli biashara inahitaji elimu sana na inahitaji ukarimu. Inabidi mteja umbembeleze kwa sana. Kama unataka kwenda vizuri na mteja unatakiwa yani unakuwa mpole, unakuwa unambembeleza, jamani nimchangie basi, unaona? Pate ile nani kauli nzuri sasa inamvuta mteja. Wakati mwingine hata alikuwa anataka kumnunulia mwingine anakuchangia kutokana na kauli uliomvutia.
Toa wito kwa jamii.
Wito kwa jamii, kwanza kwa wakulima. Mimi ningependa kwamba wakulima walio vijijini hasa nani Tuseme kwenye maeneo ya nani haya ya vijijini kabisa. Yaani mpunga tu waupunguze bei. Maana tunapoenda kutafuta vijijini wanatuuzia kwa bei ya juu. Lakini tunapouleta huku kuja kukoboa na kuuza, tunakuta mchele tunauza kwa bei ya chini.
Jina langu naitwa Salome Stefano
Wewe ni mkazi wa wapi? Naona umeshikilia junia hapa mbele, ni nini hicho?
Wanyankumbu, mtaa ni mchele
Tuambie, mchele huu unauza bei gani kwa kilo?
nauza 1400,
Na ukikoboa junia unatoa kiasi gani?
natoa kilo 65 au 63.
Na wakati huo junia pengine utakuwa umenunua kiasi gani huko kijijini?
Kijijini nachukulia 75 gunia.
Faida yake ni kubwa kiasi gani?
Faida haimo, tunahangaika tuna hali ya hewa kulingana ilivyo
Na hii biashara ya kuuza mchele una muda gani nayo?
na miaka 3.
Tuambie mafanikio pia na changamoto ambazo unakumbana nazo.
Yani sasa hivi kwa kweli faida hamna, yani changamoto ni nyingi, ukipakia gunia kulifikisha huku, yani mara ukamatwe barabarani.
Kwa sasa unatoa wito gani kwa jamii na serikali yako kwa ujumla?
Yani naomba labda kwa sasa hivi labda wakulima wapunguze bei, labda hapo ndo tutapata faida.
Na mtazamaji wa Geita TV, nafikia mwisho mwa kipindi cha maendeleo ya kilimo na ufugaji. Leo tulikuwa tumejikita kwa wafanyabiashara ambao wameenda kuvuna huko kwa wakulima, na wamepaza sauti na kusema wakulima wanapandisha sana bei, huku wakitoa wito kwa serikali mipaka kuiachia, lakini bei yao inakuwa ya juu sana huko kwa mkulima. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, nasema kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.